Hujambo popote ulipo, nikitumai kwamba siku yako imekwendea vyema, ikiwa leo ni tarehe 29 siku ya Jumatano ya mwezi wa Novemba 2023. Karibu kwenye taarifa kuu za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu na mtangazaji mwenzangu kupitia ile lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Muungano wa wafanyikazi kupitia mwamvuli wa muungano wa mashirika ya biashara ya sasa yanashinikiza serikali kurejesha pesa za matozo ya nyumba iliyokuwa imekatwa kwenye mishahara ya wafanyikazi kufuatia uamuzi wa mahakama kuwa matozo hayo yalikuwa ni haramu. Haya yanajiri huku waziri wa ardhi na makao Alice Wahome akionya kwamba waajiri ambao watakaofeli kuwasilisha matozo ya asilimia 1.5 ya mishahara kwa ajili ya mradi huo wa nyumba basi watachukuliwa hatua. Mwanahabari Jeff Kirui anaarifu zaidi.
Saa chache baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi kwamba matozo ya serikali kwa waajiri na waajiriwa kwa minajili ya ujenzi wa nyumba ya bei nafuu ni haramu na unakiuka katiba, miungano ya wafanyakazi sasa imejitokeza ikishinikiza matozo hayo kusitishwa kwa haraka.
The levies should be stopped forthwith. It is unconstitutional. That's what the court said. It's an illegality. That's what the court said. There was no public participation. We, the key stakeholders, were never ever asked of our views. And all these things are in our constitution. And therefore, if they were not followed, that's the reason why the whole thing was found unconstitutional.
It will be mischief for the government or for any for government right to the employers and tell them that they continue deducting despite that order. Because then those who are going to have irreparable damages in this particular scenario are actually workers. Because then we went to court for the aspect of because of the injury and the pain we were experiencing by this deduction.
Hii ni baada ya waziri wa ardhi na makao Alice Wahome kuelekeza waajiri kuendelea kutoza ada, la sivyo wachukuliwe hatua ya kuwapiga faini ya asilimia 2 kila mwezi ya kukosa kulipa. Majaji watatu wa Mahakama Kuu waliipa serikali fursa ya siku 45 kuendelea kutoza ada, jambo ambalo limepingwa na muungano huo wa wafanyakazi ambao unajumuisha makundi kadhaa.
Once the court has found it unconstitutional, let that unconstitutionality begin there at that particular time. In other words, the levy becomes null and void at the very instance it is so declared.
We want to ask the government to be kind to the workers. When you look at the kind of taxation we are undergoing, people are hardly living, and housing is not a priority to us anymore. What we want to ask the government, they should work on a plan to refund the workers their money and allow workers to work when they are motivated, not when they are overtaxed.
Muungano huo sasa unashinikiza kuwa ni sharti serikali irejeshe pesa ambazo zimekatwa kutoka kwa waajiri na waajiriwa kutoka mwezi Juni wakati mpango huo ulipoanza. Hata hivyo, licha ya kuwa Rais William Ruto alidokeza kuwa ataheshimu uamuzi wa mahakama, Ruto amesisitiza kuwa hatalegeza msukumo wake wa azimio la kutekeleza ajenda yake ya ujenzi wa nyumba ya bei nafuu. Jeff Kirui, KTN News.
Tume ya huduma za mahakama nchini JSC.